Jamii yoyote ile inaongozwa na misingi na sheria na taratibu, na msingi mkubwa kama ambavyo tumeelezwa ni katiba. Taifa limepiga hatua katika harakati hizo za kuleta katiba inayoakisi tuseme mawazo ya wananchi, lakini tumesikia mchakato huo ulikwama. Kwa hiyo kumbe ni fursa nzuri ya kuweza kuendeleza haya majadiliano ili kile kilichodhamiriwa kwa ajili ya kujenga taifa lenye kuzingatia haki zote za binadamu basi liweze kutekelezeka. Kwa maana hiyo basi, kumbe majadiliano yoyote yale yanakuwa ni nyenzo nzuri sana ya kupambana na tabia ya ubinafsi. Na ili kujenga na kudumisha umoja huo, basi lazima pawepo na upendo, mshikamano, maridhiano ya watu, na kila mtu akipewa nafasi ya kutoa maoni yake hata kama yanapingana na ya mtu mwingine. Ukiwa unapatanisha, unakuwa na kibali cha kuwa mwana wa Mungu. Na nadhani ndiyo lengo la sisi kukaa hapa. Uongee mawazo yako, tuyajumuishe, tuseme nini cha kufanya ili kweli tujenge taifa letu. Na kwamba tunajenga taifa letu kupitia katiba mpya na misingi imara ya chaguzi, hilo kila mmoja anatamani. Lakini ikitokea kwamba wachache wanajadiliana, wengine hawashirikishwi, inapotokea mtafaruku mwingine, basi hapo ndio kunakuwa na chuki na kurushiana mipira kwamba kikundi fulani labda ndicho kinafanya hivi na kingine bila kushirikishwa. Haki na amani ni matunda tu. Huwezi kusema amani ni ukosefu wa vita. Hapana, ni zaidi ya hilo. Amani inakuja panapokuwa na tunda lenyewe hilo la haki. Panapokuwa na haki kwa kila kundi, basi watu wanaishi kwa amani na furaha kabisa. Mitafaruku yote inaondoka au kupungua kabisa, kwa sababu tunaongea lugha moja. Makovu na chuki za kisiasa zinaisha. Sasa hivi tumeshashuhudia zinakuwepo kila baada ya uchaguzi, uwe mdogo uwe mkubwa. Kumekuwa na makovu, watu hawaaminiani, wananuniana kila baada ya uchaguzi. Na uchaguzi si swala la tukio, linakuja ni mchakato wa miaka, unakwenda kila kipindi fulani. Kwa hiyo lipo, hatuwezi tukakwepa. Kwa hiyo kama tunataka kukwepa kabisa hizi chuki na makovu ya kisiasa, lazima watu tuongee pamoja, kuaminiana, kushirikishana katika kujenga hii amani.